Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Hii ni exclusive interview na mwanadada mkali wa muda wote kwenye Bongo Movie na kwenye tamthilia mbalimbali. Anaitwa Aunty Ezekiel. Amefanya makubwa na kuchonga barabara kwa namna moja au nyingine. Tuko naye hapa live, ana mbambamba, amenyoka. Dada umenyoka.
Ete
Uko vizuri?
sio shida zangu, shavuka huko.
Unaona?
Yeah.
Nimeona jinsi ambavyo ngozi kwanza imewamba, ni kwa maana umejiweka vizuri na kujitunza kwa muda mrefu.
Yeah, kitu ambacho kinatokea huwa nacheza na kila kitu lakini sio ngozi yangu.
Chezea wewe.
Yes.
Naomba sana, ni kitu kizuri.
Kabisa.
Siri ya urembo wako wa muda wote, unajua tangia tunakuona kipindi kile cha Miss Bongo ndo unatoka toka nini, hujawahi kuzeeka, hujawahi kubadilika.
Ndio.
Yaani smile ni ile lile, urembo ni ule ule na ucheshi ni ule ule na kazi inaendelea.
Yeah.
Siri kubwa ni nini?
Kabisa. Wenyewe wangekuwa wengine wanakuambia mazoezi, maji kidogo, sijui nini, lakini kiukweli kwa mazoezi hapana, hata kwa maji hapana. Kilichopo tu ni nadhani kuanzia mwanzo sikuweza kuchezea ngozi yangu. Unajua asilimia kubwa ya watu pia wanaozeeka wengi wamepita kwenye mikorogo, vipodozi ambavyo sio sahihi kwao. So unakuta umri unavyoenda na ngozi inakataa. Kwa ngozi ikikataa, obviously lazima mtu akuone mzee. Lakini umri ukienda na ngozi yako hujawahi kuichezea, basi automatically utaonekana kijana kila siku. Lakini mimi ni mtu mzima.
Ni mama watoto wangapi sasa?
Wawili.
Unawapenda kiasi gani watoto wako?
Watoto wangu ndio maisha yangu, watoto wangu ni kila kitu. Yaani nikiamka tu kichwani wananijia watoto, nikilala wananijia watoto, nikienda kazini. So niseme tu ndio watu ambao wana control maisha yangu.
Kipi ambacho ukipendi kabisa kitokee kwenye huba lako? Nasikia hata ukipenda umependa.
Yeah.
Nini kikikwaza huwa ukai kabisa kwenye hilo penzi?
Cheating.
Cha kuchitiwa.
Of course.
Ilikuwaje?
Cheating ziko kila sehemu na haziepukiki. Kwa hiyo huwa zinatokea, na ndio maana mimi sijawahi kuacha mtu bila sababu za msingi. Kwa hiyo sababu kubwa huwaga ni hizo cheating. Kigundua tu hapa kuna cheating fulani sizielewi na move on.
Noma sana.
Yeah.
Nataka tufahamu kuingia kwako kwenye tamthilia ya Njia ilikuwaje? Dili lilikujaje? Lakini ulioji nini ili uweze kuingia kwenye hiyo tamthilia?
Okay, before mimi nilishawahi kufanya Huba.
Yes.
Huba ambayo anafanya Bosi Azizi na ilikuwa ipo inaluka mpaka leo DSTV. Baadaye si unajua tena Huba imeenda muda mrefu. Kipindi kile ilikuwa msichana bado, kwa hiyo usumbufu hapa na pale, nikajikuta nimeremoviwa. Ushawahi kuremoviwa bila kujitambua. Kwa hiyo ilipokuja issue ya Jia, bosi aliniita akaniambia kuna kazi nyingine mezani, lakini wewe ni msumbufu, tunafanyaje? Nikamwambia bosi, kiukweli for now me I'm very very okay kufanya kazi, kwa sababu kwanza nimekaa muda mrefu sijaonekana kwenye industry yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani, ukiacha vitu vyote. Kwa hiyo hii kazi na uhakika nitaifanya kwa uzuri zaidi. So tukafanya demo, ikaenda, ikarudi. Kurudi bosi akawa bado hana uhakika. Ananiambia auntie bwana, mimi nachanganyikiwa kabisa. Nikamwambia no, this time yani 100% niko okay. Basi akanambia sawa, basi tuanze, ndo tukaanza Jia. Lakini niseme tu ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimeitaka na nimeifurahia. Kwa hiyo hata hiki ninachokifanya nafanya kutoka moyoni na sio kazi tu ili mradi kwa sababu napata pesa. Yeah.
Na kwa nini ulikuwa unamsumbua bosi wako kwenye huba?
Ndio maana nikakwambia wakati inaonyeshwa Huba nilikuwa msichana. Unajua wakati msichana yani, sababu nimefanya Huba karibu miaka 8 9 nyuma huko. Kwa hiyo ilikuwa
Au ndio ulikuwa unaingia kwenye penzi jipya?
hamna penzi, yani unajua ile umelala asubuhi, umekunywa pombe, umekesha, afu nilikuwa na baa. Kwa hiyo nakesha baa, nafanya biashara, nikirudi asubuhi nimechoka. Huba nayo inakuhitaji saa 12 sijui saa 1. Kwa hiyo I'm like nikilala paka saa 6 nikija kuamka bosi Azizi kashanuna. Kwa hiyo unakuta vitu vinaingiliana hivyo.
Noma sana. Na bwana Aunty Ezekiel bado unapiga naye story nyingi sana.
Yeah.
Sasa umeingia kwenye Njia. Niambie story ulivyoisikia kwa mara ya kwanza. Kipi ambacho ulikifurahia kama wewe na kwenye Njia unacheza kama nani?
Kwenye Jia nacheza kama Tausi. Tausi ni mdada ambaye yuko kijijini, ana familia yake na mama na wadogo zangu na watoto na mtoto na mdogo wangu naye na mtoto ambaye ni Shamsa. Kwa hiyo ni family fulani hivi ya kijijini. Lakini ukiacha hivyo, kitu ambacho kimenifurahisha kwenye Jia na kutamani kuingia ni hawa Wahindi. Hawa Wahindi bwana ni watu ambao hawajawahi kufanya kazi zetu. Ndio kwanza wameingia kwenye industry. So Ni kitu kikubwa sana ukija kwenye industry yetu ukaona kwamba imeleta kitu kipya cha tofauti.
Cha tofauti.
Ukiacha tu Wahindi, kuna Wamasai ambao pia, yes, ambao pia hawajawahi, hata kama wamewahi lakini sio kwa ukubwa huo ambao humu wanaenda kuonekana. So ukiangalia hivyo vitu viwili tu, hata ungekuwa wewe ungewish kuwepo kwenye hii kazi, kwa sababu ni kazi fulani tofauti. Yaani huwezi kuilinganisha na kazi nyingine yoyote. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 18 nao kwenye hii industry. Sijawahi kufanya kazi kama hii. Ni kazi ambayo ina experience tofauti, tuna watu tofauti na wenyewe wanakuja na vitu vyao tofauti. Kwa hiyo tunajikuta tu kuna experience fulani unaipata tofauti na kule ulikotoka. Yeah.
Noma sana. Kwenye Jia kuna wasanii wengi wapya pia. Kwako hii inakuongezea nini wewe, kwa sababu ni mkongwe na umefanya na wasanii wengi, mastaa, watu wanaochipukia, lakini hapa umekuja watu wapya kabisa, tena wengine kutoka bara tofauti.
Sana sana kiukweli humu ndani haswa sisi ndio tunakuwa kama washauri wao, kwa sababu ukiangalia wengi ni wapya. Wahindi wengi ni wapya, Wamasai wengi ni wapya, hawajapita kwenye hii industry. Kwa hiyo hata wao wanakuwa kidogo wana ugeni, bado hawajazoea. Kwa hiyo nikiwa kama mkongwe, kuna muda inabidi umwambie mtu hapa fanya hiki, hiki, fanya hiki, ili kumweka na yeye afike ile sehemu ambayo anawaza kufika.
Kama nakuona anti nyuma ya seti hapo unamwambia mtu kaa hivi ili kitu kitoke bomba, kuna ule ushauri ambao unakuwa unautoa kwa sababu una experience ya muda mrefu.
Yeah, kwa yeah, sure.
Wewe unapokeaje wanaoambiwa labda mtu kakosea kwenye set, umejaribu kuongeza ushauri kwake ili afanye bora?
Uzuri wa watu ambao tunacheza kwenye Jia, wengi wanatamani kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ukimgusa tu ukamwambia no no no, hapo usifanye hivi, fanya hivi, ye mwenyewe kwanza anakushukuru kwamba okay, kumbe tuko pamoja. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi kuwashauri.
Kwa mtu ambaye hajaitazama tamthilia hii, unatamani umwambie nini anti?
Anakosa uhondo. Anakosa uhondo mkubwa sana kwa sababu hakuna tamthilia sasa hivi mjini kama Jia. Katika hizi tamthilia zote zinaendelea za kibongo, hakuna ambayo inaendana na Jia. Kuanzia quality, kuanzia production, wasanii, yani story, kila kitu, yani hakuna. Anakosa uhondo.
Kwa watu ambao wanakufahamu anti kama mimi, kuniambia nenda kamwangalia anti kwenye Jia, nishamuona sehemu kibao, najua anti ni yule yule. Humu umecheza cheza vipi kitu kunishawishi mimi ikiwe kama kachumbari kwenye pilau nije kukuangalia anti?
Nije kuangalia. Okay, the issue is sio anti yule ambaye alikuwa. Kwanza humu nimecheza mpole, zamani nilikuwa nacheza, sorry to say that, lakini nilikuwa nacheza kama changu fulani, malaya fulani, lakini humu nimekuwa mama mstaarabu na mtoto. Of course nimezaa na Muhindi, lakini bado still yani na ile hali ya umama fulani, alafu wa kijijini. Ukinikuta kwenye Jia unaweza ukakataa kama ndio mimi. Sina wigi, sina kope, sina chochote. Kwa hiyo nacheza anti kama anti, kitu ambacho hata kama nilicheza zamani lakini sio kitu ambacho nacheza nao. Yani nao nacheza ile pure kijijini kabisa.
Noma sana. Na inapatikana kwenye channel gani?
Yeah. Magic Bongo 160, ukifungua straight away unatukuta pale.
Hivi sikushakaga na baba watoto wako nini? Unamwambia sasa leo tusubirie dude pale. Kama vyakula vinakuwaga vyakula gani wakati mnaisubiria?
Tuliangalie. Kwanza baba watoto wangu anapenda sana tamthilia. Ukiacha tamthilia yangu, yani yeye ni mtu ambaye anaangaliaga tamthilia. Kwa hiyo when it come kwa Jia, yani yeye ndo ananihadisia na yeye ndo ananiambia muda umefika, tukae tusubiri. Kwa hiyo tunakaa pale na popcorn fulani na watoto wetu tunaangalia.
Tayari sana.
Yeah.
Aunty ni mmoja kati ya watu ambao unamsupport sana mume wako, kwa maana ya kwamba kazi zake, hata ile video yake ya kwanza umewaita wakina Oprah mule, wakina Wema Sepetu, wasanii wengi tumeona wa movie wakionekana mule, nguvu yako imeonekana japo watu hawasemi, lakini unajua kabisa hii nguvu ya aunty.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Unatamani mpenzi wako afikie level gani kwenye game?
Mi binafsi sitamani afike number 1 wala sitamani awe wa mwisho, kwa sababu ukija kwa upande wangu kama mimi unavyoona, mimi sio namba 1 ila mimi sio namba 0. Na ndio maana leo umesema tunaendelea kumuona anti kila siku yuko hapo katikati akiendelea kutamba, kwa sababu tayari nilishakubali sitaki namba 1 wala sitaki namba 0. Kwa hiyo upo katikati, maisha kwanza yanakuwa mepesi, yanakuwa rahisi. Huna ile akili ya kusema nitawezaje kumaintain hii namba 1 kila siku, kwa sababu kumaintain namba 1 sio kazi ndogo, kazi kubwa sana sana. Uache kazi, ufanye kazi. Na kukaa namba 1 kwa muda mrefu ni kazi vile vile. Kwa hiyo kuna namba 1 wengi tumeona Ukiangalia kimziki kuna watu walikuja kina Mr Nice wakashuka, sijui kuna kina nani walishuka, yani wanaenda hivyo. So sitamani awe namba moja, lakini I wish akae kwenye nafasi ambayo kila siku yupo anaimba mziki mzuri, watu wanaenjoy, wanapenda nyimbo zake. Ukute tu mtu amekaa pale anafungulia redio yake anasikiliza nyimbo nzuri ambazo zinamvutia. That's it, inatosha kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukumbuka kwa baba mtoto wako, kwa maana ya Mose Iyobo, ambacho alikifanya kizuri kwako wewe kwenye maisha yako na huwezi kusahau?
Si alinipa Kuki jamani. Kuki ni mtoto mzuri, nampenda mwanangu, so ni kitu ambacho sijai kujutia kukipata kwa Mose. So niseme tu alinifanyia kitu kizuri kunipa Kuki.
Ni wimbo gani mzuri ambao huwa unaupenda ndio chaguo lako kwa mume ambaye upo naye?
Wimbo.
Ameimba yeye.
Aloimba ana nyimbo yake moja hivi inaitwa hivi inaitwaje?
Inaimbwaje?
Nimesahau. Nimesahau, lakini kuna nyimbo yake mzuri sana ambayo napenda na ina maneno mazuri, japokuwa hakuniimbiaga mimi, nadhani aliimba nyuma huko akiwa na mpenzi mwingine, lakini mimi napenda hiyo nyimbo.
Ila Mtibakigi yule nasikia anakuimbia hatari. Kuna vurugu hatari.
Huwezi kuwa sasa yeye akiniimbia na mimi nikiigiza sikutakuwa kutoshi. Tukiingia ndani tunakuwa baba na mama, Kusah anabaki nje, auntie anabaki nje, pale anakuwa baba Nono na mama Nono, au baba Kuki na mama Kuki.
Watu wamezoea kuwaona kwenye skrini, watu wamezoea kuwaona labda mkiwa kwenye kazi zenu, lakini hawajui Kusah ni baba wa namna gani na auntie ni mama wa namna gani wanapokuwa nyumbani kwenye familia yao.
Kwanza kabisa niseme tu Mungu amenijalia kumpata Kusah, kwa sababu Kusah anaweza kawa na umri mdogo, lakini kiukweli ni baba mzuri sana sana sana. Ni baba ambaye kwanza ana care, ana huruma, ana upendo. Unapomkuta Kusah amekaa na watoto, even watoto unaona kabisa sura zao zinafurahia kuwa na yule mtu, sababu unaweza ukawa na mtu ambaye yuko very serious, akitoka na mambo yake, akirudi na mambo yake, hajali watoto, hajali nini, haijalishi umezaa naye hujazaa naye. Lakini kwa Kusah imekuwa tofauti. Tena anaweza akawa happy zaidi akiwa na Kuki more than akiwa na Nono. So hicho peke yake kinanyonyesha jinsi gani ana upendo. Kwa hiyo hilo nalifurahia. Ni baba mzuri sana, ana take care familia yake, anajua majukumu yake, anajua kwamba leo watu wanahitaji kula, leo watu wanahitaji ada za shule, anafanya vyote. Kwa hiyo niseme tu ni baba mzuri. Ukiacha hivyo, kwa upande wangu sina haja kujielezea, mimi ni mama bora sana sana kwa watoto wangu sana.
Unawazungumziaje wale watu ambao wanaangaliaga sana umri kwenye mahusiano? Wewe ni mkubwa kidogo kwa Kusah. Life yenu ikoje? Yani kwenye age hapa, lakini maisha yakoje?
Swala la ukubwa mimi nimekuja kugundua baadaye sana, nadhani hata nishamzaa Nono, kwa sababu katika mahusiano yangu huwa si nikifika, yani sianzi haya umezaliwa mwaka gani, sinaga hiyo. Nikifika tumeendelea na maisha, tumefika mbele, labda haya baba mtoto anaitwa nani, ndio unaona he, kumbe huyu mdogo. Kwa hiyo niseme tu umri sio kitu. Kama ingekuwa ni kitu before hamjaanza au before wakati mnaanza mapenzi ungekuwa ushagundua tofauti, lakini hujagundua tofauti yoyote. So I don't think kama umri unahusiana kabisa pale.
Tutegemee mwaka huu au mwaka kesho au mwaka kesho kutwa kwamba ndoa inakuja ya auntie?
Ndoa hapana, ndoa hapana.
Kwa nini ndoa hapana?
Ndoa hapana.
Na unasema ni baba bora.
Si hivyo, ameshakuwa baba bora, tunaishi ndani, anahudumia familia, maisha yanaendelea. Kwa nini ndoa? Tumeona watu wengi wanaolewa siku mbili, siku tatu wameachika, siku tatu, siku nne huyu kakimbia ndoa, hawapeani hata taraka, hawafanyi chochote. Huoni kama tunamchezea tu Mungu, mara tumefunga ndoa, mara tumeacha, mara tuishi tu.
Auntie, siku moja kidole chako kiwe na pete hapa.
Hapana.
Acha auntie bana.
Hapana, ndoa hapana. Hata yeye Kusah anajua kwangu mimi ndoa hapana, lakini yeye ni mvulana. Kama siku atataka kuoa basi tutadiscuss mimi na yeye. Yeah.
Kwa maana ya kuwa mtu mwingine sio wewe.
Mimi hapana. Mimi imetosha.
Noma sana.
Yeah.
Auntie, turudi tena kwenye Jia hapa. Labda unawaambiaje watazamaji wa DSTV ambao labda hawakuwahi kuitazama tamthilia ya Jia, unataka kuwaambia na kuwashawishi waweze kuitazama, na ni kwa sababu gani waitazame?
Sababu ya kwanza kabisa kukutanisha hawa watu, niseme watu au hizi zinaitwa nini, zinakuwa tamaduni tatu tofauti. Nikisema tatu tofauti namaanisha Wahindi, Wamasai na sisi Waswahili. Hicho ni kitu kikubwa sana sana sana. Nikikwambia tu hivyo wewe mtazamaji inabidi yani utamani kujua what's going on.
Na vinavyoendelea humo ni kupromise tu. Hutoka ujutie kuiangalia Jia. Make sure unaangalia channel Magic Bongo 160 DSTV. Hutoka ujute.
Usimsumbue bosi bwana.
Siwezi. Hapa kwenye katoka kunihusia, siwezi kumsumbua. Azizi, I promise you sitokusumbua kwenye Jia, niko very straight.
Uko bulbul.
Yeah.
Hujalogwa.
Sijalogwa.
Hujachota unyayo.
Nishakuwa mtu mzima.
Utifa uoshi.
Kabisa.
Na ukioza tunakupulizia perfume. Bwana Aunty Ezekiel kazungumza mengi sana kuhusiana na tamthilia ya Jia. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma kamera ni Master Zakaria Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.